Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi jambo la kwanza ambalo unapaswa kufanya kwamba gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Lakini pia siku hii ya leo bwana, naomba nikupe moja kati ya elimu ambayo itakuwa ni nzuri kwako. Hii ni nzuri kwa upande wa wanaume na wanawake. Lakini pia nilikuwa nazungumzia upande wa wanaume. Leo nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kuondoa au kuzuia vipele katika kidevu. Wakati mwingine mtu unapata vipele pale tu baada ya kushevu, unakuta umesha shevu nywele zako, end of the day yanatokea mapele, mapunye, machunusi, hayaeleweki, eleweki. Vile vile sehemu ya kwapani. Sehemu ya kwapani nilishazungumzia, lakini leo tuende tukadili na kidevu kwa sababu unakuta mkaka mzuri, handsome boy, lakini end of the day akishevu, yani hayo mapele yatamaniki. Kwa hiyo kwa iwe ni mdada ni mkaka unatizama, basi hii ni moja kati ya njia ambayo itakuwa sahihi kwako. Jambo la kwanza inabidi uwe na Colgate Herbal, this one. Hii ni Herbal. Yes, ukiangalia hapa inakuwa imeandikwa Herbal here. Utakuwa na Colgate kidogo tu. Ina rangi ya kijani na nyeupe. Nitatia katika chombo changu kama hivi. And then utakuwa na ndimu au limao, lakini limao ni nzuri zaidi. By the way, nimepata limao dogo. Si unajua siku hizi malimao ni adimu. Malimao yamekuwa shida. Toka jana nitoe hivi mbegu. Toka jana natafuta limao, yani ili nilipoenda kulipatia. Sijui ni vipi. Simu unakuwa hauna malimao. Kwa nitaweka kidogo tena hapa. Yes. Baadaye nitatoa ya mambegu yote. Nikishatoa hizi mbegu sasa, step ambayo itapata nitakoroga. Koroga tu vizuri. Kwa sasa ukishakoroga au mkorogeko wako unaweza ukahifadhi hata kwenye friji, ukahifadhi popote sehemu ambapo kuna hewa vizuri. Utakuwa unapaka baada ya kushevu. Unajua kwamba leo jioni nakwenda kushevu, basi unaandaa hebo yako ya Colgate pamoja na limao au ndimu. Kama ambavyo nimekwambia limao ni nzuri zaidi kuliko ndimu sababu la maji mengi. Baada ya hapo sasa ukishaandaa hivi itakuwa na muonekano kama huu ambao unauona hapa. Naam. Kwa ukishaandaa hivi sasa, umesha shave, unakwenda kupaka zile sehemu ambazo unakuwa umeshave. Either labda una shave ni sehemu hii yote hivi. Yes, unakuwa unapaka. Na ili usiote vipele utakuwa unapaka. Kwa mfano umeshave leo Jumatatu. Kwa utapaka Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Utapaka ndani siku hizi siku tatu. Kama ni jioni tu sawa. It's better ukapaka jioni tu, ukakaa nao baada ya dakika 10, dakika 15 ukaosha na ikakaa vizuri zaidi. Hii itakufanya usipate vipele kwa wale ambao mna shida ya upele. I know sometimes unakutana na mkaka yani, so kama una boyfriend jamani, una mchumba, una mume, una mpenzi, una kaka, una jirani, unaweza ukashare naye sababu wanaume wengi sio watu wa kudilidili na urembo. Unakuta mtu ana mapele afu hayatekea. So unaweza ukamshauri mwenza wako na akapata muonekano ambao ni mzuri zaidi, hatakuwa na mapele wala nini. Lakini pia kwa wale ambao mtatumia dawa hii, basi unaweza ukanipa feedback kupitia YouTube channel hii, sehemu ya comment hapo chini utaniambia. Kwa wale ambao mliomba, basi tutorial hii itawasaidia sana. Mimi natumia watu wangu wa karibu, nimewafundisha na sasa hawana mapele, hawana chochote. Yes. So unaweza ukaendelea kwa nami. Vile vile kwa wale ambao mna weusi makwapani jamani, unaweza ukapaka na usipate weusi makwapani au vipelepele. Sometimes vipele vinatokana na nywele ambazo unakuta umeshave na nywele unakuta imepoteza direction ya kuota. Labda nywele ilikuwa inatokea kuelekea juu, yenyewe ikatoka kuelekea chini. Kwa hiyo ikitoka kuelekea chini, end of the day kwamba kinachotokea pale ni nini? Ni kipele. Au kwa mtu mwingine unakuta mtu ambaye anakushevu au ambaye anakunyoa. Watu wengine mikono yao sijui inakuwa vipi, anakunyoa, end of the day unapata mapele. Hatumii direction ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ukiona hivyo unaweza kubadilisha mtu ambaye unamtumia kushave. Yes, so I hope utakuwa umeenjoy the video. Lakini pia unaweza ukaniachia comment katika sehemu ya comment. Kama kuna jambo lingine ambalo unatamani kujifunza, basi unaweza ukaniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Yes, niseme asante kwa kunitizama.
Na tukutane katika video ambayo inafuata. Kabla sijaondoka, naomba nikwambie kwamba hakikisha unanifollow Instagram, mimi natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook mimi natumia Farida Othman. 0657292650 ndio namba ambazo unaweza kuwasiliana nasi. So kwa wale wenye shida kama hiyo, kwa ushauri, kwa chochote, tunaweza tukashare, labda ndo unaanza, kabla hujaanza kutumia na baada ya kuja kutumia umepata muonekano gani. Yes. I hope jamani mtawatunza kina shemeji, kina boyfriend, kina mchumba. I hope sasa mtawatunza wasipate tena mapunye. Usiwe rafiki yangu afu nikakuta shemeji ana mapunye nitakusema, kwa sababu elimu natoa bure. Hi guys, jamani kwaherini na tukutane katika next video. I love you so much.